Yesu. Semeni amen. Leo ni siku ya furaha sana kuwa hapa Ndanai, na sijui kama hapa Ndanai ni pahali ya UDA ama ni pahali ya kitandawili. Sasa nataka kusikia kama ni pahali ya UDA. Kwa hivyo nikisema harambee, mnasema UDA. Nikisema UDA, mnasema kazi ni kazi. Hebu wacha nisikie, ndio watu ambao bado wako kwa soko wasikie tumefika hapa. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Ehe, ndio hapo ndio tuko. Mwenye hataki tukue hapo atafute kamba ajinyonge, kwa sababu hapo ndio tuko. Leo ni siku ya furaha sana kukua hapa, kwa sababu mimi ni mmoja ya wale watu walemavu na ndio nawakilisha watu walemavu katika bunge la taifa, na kuwa katika Ndanai Special Home najisikia nikiwa nyumbani sana, na nawashukuru sana nyinyi wote kuja kwa sababu ya watu walemavu. Hapo zamani ilikuwa ni shida kupata watu ambao wanajali watu walemavu. Ilikuwa ni shida kuwa na mkutano ya watu walemavu, kwa sababu watu walemavu walikuwa wanaonekana kana kama sio binadamu. Katika ile jamii mimi natoka ya Wamasai, mtoto mlemavu akizaliwa, huyo anapatiwa jina ya kas, anaitwa Engoki. Engoki ni kas, na birth attendants wanapatiwa specific instruction wamuue at birth kwa kumpatia cholesterol kama chakula ya kwanza, na cholesterol ikishikana kwa matumbo, huyo mtoto hawezi kula chakula ingine yoyote, kwa sababu cholesterol inashikana kwa tumbo ya mtoto kama mawe, na huyo mtoto anakufa kwa njaa. Kwa jamii ya Samburu wanachanganya ile sniffing tobacco pamoja na maji, wanampatia kama chakula ya kwanza, inatoboa intestine na huyo mtoto anakufa kwa uchungu kubwa sana. Huko Uganda, Idi Amin Dada aliwachukua watu walemavu akajifanya anaenda kuwapatia chakula, akaweka katika ile tipa, ile lori ya kumwaga mchanga, akaenda kuwamwaga katika Lake Victoria, wakakuliwa na crocodile. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi sikuwa nimezaliwa Uganda wakati huo, ningekuwa chakula ya crocodile. Lakini huku Kenya nimeona marafiki wengi sana wakiongozwa na Sossion, wakiongozwa na meya wa 1912, sijui nilisikia hapa mko na meya 1912, na wakiongozwa na wa viongozi wote na ndugu zetu wote ambao wamekuja leo hapa kwa sababu ya kazi ya watoto walemavu ili wapate gari, na kwa Mwenyezi Mungu watapata gari. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Tuchunge sana watu walemavu kwa sababu pia ni binadamu na pia they are created in the image and likeness of God just like any of us. Mimi mwenyewe kama wazazi wangu wangeniua singekuwa hapa. Kama wazazi wangu wangekataa kuniweka shule, kama wazazi wangu wangenifungia kwa zizi la kondoo venye wengine wanafungiwa, singekuwa hapa leo. Kwa hivyo nataka nyinyi wote mkuwa ambassadors ya watu walemavu. Na saa zingine hata hii ulemavu iko na benefit. Siku hizi katika nchi ya Kenya sisi hatulipi ushuru. Katika nchi ya Kenya mimi nikitaka kununua gari hata silipii ushuru hiyo gari. Mimi mwenyewe niko katika bunge kuwakilisha watu walemavu kwa sababu tu ya mguu. Mimi sikuzunguka kutafuta kura, mimi sikupigiwa kura na mtu yoyote. Mimi nilitumia mguu yangu ambayo imevunjika nikapata nomination na sasa mimi ni mbunge. Kwani hiyo mguu yako mrefu mrefu umetumia kufanyia kazi gani? Na wewe sio mkimbiaji, na wewe sio mtu wa mpira kama kina Cristiano Ronaldo. Hiyo mguu yako inakuchukua tu kutoka sitting room na kukupeleka kwa choo, lakini hii yangu imenichukua kutoka nao mpaka ndani ya bunge. Kwa hivyo ni mguu gani iko na faida? Si afadhali hii yangu? Hata hii yangu ikiombewa saa hizi ati ipone, nitavunja tena. Yaani nipoteza mshahara kwa sababu ya mguu, kwa sababu ya kutembea tembea na mshene kubwa around hapa yenye hata isaidii mtu yoyote. Hii mguu ndio iko na faida. In fact watu wawili tu ndio wanajua faida ya mguu. Mimi na Eliud Kipchoge, kwa sababu Kipchoge pia amekulia mguu. Lakini tofauti yangu na Eliud Kipchoge, yake ikiumia kidogo ataita madaktari wote wanyoroshe ndiye apate kuendelea kupata mshahara.
Naye yangu ikinyoroka ndio ndavunja tena, kwa sababu nataka ikue kombo ndio niendelee kupata mshahara. Na yeye anapata mshahara yake na mimi napata mshahara yake. Iko kwani iko shida gani? Kwani utaambiwa mshahara umetoa wapi? Si bora ukuwe na hiyo mali ama namna gani? Kwa hivyo hii mguu yangu iko na faida, ni kujipanga tu, wanajipanga. Kama wakati ambao mimi nimeoa nikaona bibi labda aliona hii mguu ni kuteguka imeteguka, nikaamua kabla hajajua hii ni permanent, pia hata mimi nifanye yeye akwe disabled kidogo, mtoto ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya saba, basi written off, hakuna pahali pengine ataenda. Ni kujipanga tu namna hivyo, alafu maneno yote inaingia sawa sawa, mtoto akiwa do re mi fa sol la ti do, hakuna mahali mama anaenda. Kwa hivyo hata vijana wenye wajaoa, my friend hapa Kipkurui mwenye anafanya kazi hapa, tafadhali huyu Kipkurui, huyu mwanabiashara, nimesikia uko karibu kuoa. Sasa ili mtoto ya kwanza, ya pili, ya tatu, weka do re mi fa sol la ti do, alafu anatulia nyumbani. Mimi najua unajua marathon hii watu walemavu, unajua sisi hatufanyagi kazi nyingine, siwezi kwenda kulima shamba. Sasa hiyo ya jioni sasa wewe fanya kazi. Bwana asifiwe. Bado tuko pamoja. Anakula ugali kama mtu yoyote. Alafu anakaa pale kwa ile ka kiosk yake. Kwa nafikiri hiyo ugali inaenda wapi? Hata Sossion alikuwa amesoma form 2 physics nasemaje? Energy can never be created, neither can it be destroyed. It can only be transformed to other forms. Kwa hivyo energy hiyo inatumiwa kwa njia nyingine. Pia tumeona watu walemavu ambao wakifika kwa madaktari wanakuwa kuna kitu inaitwa corrective surgery. Nimeona watoto ambao wakipata hiyo upasuaji hata rugby watacheza. Mimi mwenyewe najua watoto ambao tumewafanyia corrective surgery na wakakuwa sio watu walemavu na wakaendelea na maisha yao, na pale nimeona watoto ambao wako kiwango hiyo ambao watafanyiwa corrective surgery na waweze kutembea. Na hiyo mimi natoa uhakikisho ya kwamba hao watoto wote moja kwa moja watakuwa wakipelekwa Cure International ambayo iko Kijabe ili waweze kufanyiwa corrective surgery bila malipo yoyote. Hii ndume anaitwa Sossion. Nyinyi kweli mnajua Sossion ama mnasikianga tu? Huyu mtu alikuwa NAT Secretary General, lakini kwa sababu ya kisirani ya hii uchawi ya handshake akasumbuliwa na hiyo kiti yenyu ikapelekwa Kisumu, na huyo mwenye amepelekewa ni Bongolala. Umeshaisikia tena amefanya kazi ya NAT? Umeshaisikia tena anatetea walimu? Lakini huyu ndume tulijua NAT kupitia kwake. Hata mimi sikuwa najua NAT kabla Sossion hajakuja. Mimi nilikuwa nafikiri Sossion ni jina ya pili ya KNUT. Sikuwa najua KNUT bila Sossion. Hatukuwa tunajua NAT bila Sossion, kwa sababu hii ni ndume kamili. Ni wangapi wanakubali yeye anaweza? Kwa hivyo hapa muangalie yeye vizuri, mfanye selection yenyu. Sisi kama UDA tunahakikisha ya kwamba kutakuwa na free, fair and transparent nomination. Hakuna preferred candidate. Hata kama wewe ni rafiki wa naibu wa rais, hata kama umepiga picha mingi na Ruto, hiyo sio certificate ya UDA. UDA, certificate ya UDA ni wananchi ndio watachagua, kutoka MCA mpaka governor, ni nyinyi ndio mtachagua. Tuko na candidate moja tu na ni president candidate tu ndio tuko nayo, wengine wote ni nyinyi wananchi ndio mtachagua. Kwa hivyo ndugu yangu Sossion, ndio hao wananchi, ongea nao vizuri. Nomination mwezi wa 4 ukishapita, sisi wote tutakuunga mkono, na mtu yote mwenye mtamchagua kwa UDA kupitia kama ni MCA, kama ni MP, kama ni women rep, sisi wote tutaunga mkono. Mwenye ameshindwa, mwenye ameshinda, sisi wote tutaunga mkono, kwa sababu serikali ya UDA itakuwa kubwa sana, itatoshea sisi wote, kwa sababu hatuna mzigo mkubwa. Unajua wale wengine kama kina Raila na my party leader wako na mzigo kubwa, wako na watu wenye walisaidia baba yao, wenye walisaidia mama yao akiwa rais, akiwa sijui jela, akiwa sijui makamu wa rais, akiwa rais. Kabla hawajajaa serikali, hata serikali imeisha. Lakini naibu wa rais hana hiyo mrefu, mlolongo mrefu sana. Wale wote ambao watakuwa wamecompete kwa UDA watapata nafasi katika serikali ya UDA. Kwa hivyo tuungane kabisa.
Sasa kila mtu kisirani yote wakienda mkutano yoyote ni kuongea mambo ya wheelbarrow. Ati wheelbarrow haiwezi saidia vijana. Sasa mimi nataka kukuuliza, hiyo kwetu wheelbarrow ni alama ya wale ambao wanataka kufanya kazi kwa bidii, wenye wanataka kutoa jasho ndio wapate mshahara kulingana na venye Biblia imetuambia ya kwamba tutakula jasho yetu. Kwa hivyo UDA is a symbolic of those who are ready to work hard and to push an extra mile, to push beyond the limit, to make sure that they earn a genuine living. Sasa mimi wacha niwaulize wale wenzetu, wewe uko na alama ya machungwa. Sasa utuambie hiyo machungwa ni ya kufanya nini? Ni ya kuteleza nayo kutoka Nairobi mpaka Bondo ama ni ya kufanyia kazi gani? Mwingine ako na alama ya umbrella. Hiyo umbrella ni ya parachute ya kushukia Wilson Airport ama inakuanga ya kazi gani? Mwingine ako na alama ya kuku jogoo, utuambie kama hiyo ni kitoweo ama hiyo alama yako ni ya nini? Wachana na kisirani ya wheelbarrow. In any case, wheelbarrow ni 5000 na sisi tunapatiana. Wewe uko mchoyo, hata machungwa ya 3 shillings huwezi patiana. 3 shillings. Mwingine umbrella ni 200 shillings huwezi patiana. Ingine ni kuku jogoo ya shilingi 500 upatiani. Sisi tunapatiana ya 5000, alafu unaleta kisirani juu chini. Hii bottom up economic model ni kusema ya kwamba pesa ya serikali itakuja chini ndio wananchi wajifanyie kazi ili wapande the economic ladder. Na wacha niwaeleze, msisema ati pesa itatoka wapi. Kila siku huwa tunainua KQ kwa sababu ya kuanguka, kwa sababu ya wezi ambao wameibia KQ, Kenya Airways. Hiyo pesa tukikuja kusema tupatie wananchi 100,000 100, tutapatia wananchi milioni 1. Wananchi milioni 1 inamaanisha 1 million new taxpayers, inamaanisha 1 million employers. Kwa hivyo hiyo ndio hesabu tuko nayo ya kwamba ni bottom up economic model. Mambo ya trickle down economic model ambayo sheria ya serikali inatengenezwa ili kuweka katika pesa katika ile makampuni kubwa kubwa ya Kenya Airways, ya Safaricom, hiyo sasa hao wajipange. Wananchi wenye wanataka kupangwa ni mama mboga nimeona hapa, ni mtu wa bodaboda nimeona hapa, mtu wa kuuza njugu nimeona hapa. Hao ndio watu ambao serikali wanatakiwa kupanga, na pesa itakuwa kama ya CDF elimu milioni 130 kwa kila constituency, ndio tuweze ku empower our youth. Nikienda kumalizia, ndugu zangu wote wa Ndanai, mukate kura. Kwa hayo mengi pia nilikuja na marafiki yangu ndio nimalizie, na ni mzuri ni wa introduce vizuri. Kwa hivyo kujeni hapa ndio nipate kuwa introduce, hamtaongea, ni ku introduce tu nyinyi ndio wananchi wajue pia mimi nimekuja na ndugu zangu. Huyu mtu anaitwa Patrick Maleng, na tulikuwa na yeye Kericho High School, tulisoma naye, tulikuwa deskmate Kericho High School, tukamaliza na tunaendelea kufanya biashara na yeye. Yeye ni rafiki wa dhati, watoto wangu wanakaanga kwake, hata wanajua Kikale, na saa zingine wanakaa watoto wake wanakuja kwangu na wanakaa kwangu, na bado tunafuatana kwa sababu urafiki ni kitu ya maana sana. Huyu pia ni rafiki yangu ambao tumekuja na yeye ili pia tuweze kusaidiana ili hii basi ipatikane. Mnajua director wenyu ambao anafanya na serikali ya Barchok. Barchok alikuwa, by the way, alikuwa also our classmate, lakini yeye alikuwa mtu wa kanisa. Siku moja aliniona na msichana wa Sossion Girls, lakini nilikuwa tu nasimama, although distance nilikuwa karibu zero, akaniombea mara 7 na bado sijajua makosa ilitoka wapi. Na ilikuwa mchana, hakuna kitu. Kwa hivyo hao ni ambao nimekuja nao.